Mwingi tumepoteza uhusiano wetu na Mungu kama Wakristo, wakati ambapo Mungu ametuokoa na tumempokelea kwa injili yake na njia inayofaa, na then Mungu ananena mambo makubwa juu ya maisha yetu na anaanza kuyatekeleza. Na wakati mwingi tumekuwa tukipotea na kuondoka katika ile jambo la kungojea Mungu. Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Na nimediscover kwamba watu wote walingoja Mungu, hawakumngoja wamekaa. Walianza kutendea watu wa karibu na wao mambo mema as they are waiting for the will of God to be done in their life. Na nimeona kuna watu kadha walingojea Mungu. Daudi baada ya kutiwa mafuta na Samueli ili awe mfalme badala ya mtu anaitwa Sauli, na Mungu alikuwa amekataa Sauli. Daudi alipewa nafasi ambapo angeweza kumpangia Sauli na kumuondoa, lakini Daudi aliendelea kutendea Sauli mema na watu wote waliokuwa karibu na yeye aliwatendea mema. Na Daudi aliendelea kupigania taifa lake na kuokoa taifa lake kutoka mikono ya watezi. Na kwa hivyo ikawa kulienda muda mkubwa sana kabla Daudi hajapokea ufalme. Aliweza kupokea kwa urahisi sana kwa sababu alikuwa katika kasi ya kutenda mema akingojea wakati wa Mungu. Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Tuko na ahadi mingi sana ambazo tumepewa na Mungu kupitia dreams zingine, kupitia prophetic, na wakati mwingi watu washaingoja Mungu na kupotea na hata kusahau na promises za Mungu. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu wakati ule umeahidiwa ama umekuwa engaged ya kwamba umechumbiwa utaweza kuolewa ama kuoa, mtu badilisha desturi zake za maisha aliyokuwa anaishi na anaanza kukaa katika desturi ya kungojea mchumba wake. Haleluya. Na Yesu alitufia msalabani akafufuka siku ya tatu, na leo ameketi mkono wa kulia wa Baba yetu, na amesema ameenda kutuandalia makao, na yakimalizika atakuja kutuchukua. Kwa hivyo tuna subira aina tatu tofauti. Subira ya kwanza, tunangoja kwamba Yesu atakapofunuliwa atatupeleka nyumbani kwa Baba. Haleluya.
Amen.
Subira ya pili, tuna watu ambao tumeitwa na Mungu na tunaendelea kungoja Mungu tukiwa tunatengenezwa, tukingojea kufikishwa mahali fulani ili tutende mapenzi ya Mungu.
Mm.
Haleluya.
Amina.
Subira ya tatu ni ya watu ambao wameahidiwa baraka hii na ile na Mungu na wako katika hali ya pilika pilika ya kungojea kusudi la Mungu katika maisha yao.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Na unajua jambo la Mungu kulingana na Biblia, wale watu waliotutangulia walimsubiri Mungu. Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Na wote walimsubiri Mungu na akawapata wakiwa wamemsubiri, waliandikisha kitabuni subira yao na matendo makubwa ambayo Mungu alitenda baada ya wao kukuja. Haleluya.
Amen.
Na kuna aina mingi sana za kusubiri Mungu. Haleluya. Na unaweza kusubiri Mungu ukiwa kwa kilio. Wakati mmoja Danieli aliweza kukiri kwamba yeye hata abudu mtu Mungu mwingine isipokuwa Jehova.
Mm.
Na kwa hivyo Danieli alijipata katika tundu la simba na akasubiri wokovu wa Mungu akiwa pale pamoja na simba.
Mm.
Leo hii kuna Wakristo wengi sana wamelaani jina la Mungu sababu wako katika tundu la simba. Lakini ukweli ni kwamba simba kwa pamoja na wao, lakini haijawameza. Halo?
No.
Kuna Wakristo wengi wamegairi ni kwa sababu wako katika tundu la simba. Lakini jambo ni hili, unaweza kuwa katika tundu la simba lakini simba hajakumeza.
Mm.
Unaweza kuwa mgonjwa na uone wagonjwa wakiombewa na wanapona, lakini wewe unaombewa na upokee.
Mm-hmm.
Lakini ukweli ni kwamba ugonjwa wako haujakuua.
Oh yes.
Halo?
Amina.
Ugonjwa wako haujakuua.
Mm.
Ni vizuri ujitie moyo kwamba Mungu alisema atakuponya. Hakujalishi Atachukua muda upi, lakini ujumbe uko nao kwamba Mungu atakuponya.
Amen. Amen.
Kwa hivyo ni ujiamulie kungoja Mungu.
Amen.
Na kungoja Mungu ndiko nimediscover watu waliomngoja Mungu walimgoja katika kutenda mema.
Amen.
Kwa hivyo wewe ambao umeahidiwa uponyaji na hujapona, endelea kusubiri uponyaji wa Mungu katika kutenda mema.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tendea kanisa mema.
Amen.
Tendea watu walio karibu na wewe mema.
Amen.
Tendea watu wa mazingira ya kwako mema.
Amen.
As you are waiting for the will of God to happen in your life, treat the people surrounding you well.
Amen. Amen.
Ni rahisi sana kufikia kile ambacho Mungu amekuamulia ukiwa utakaa kwa nafasi ya kutenda mema.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Na kwa hivyo kanisa leo nimekuja kukufundisha jinsi ya kungoja promise ya Mungu ni katika kutenda mema. Haleluya. Mkristo wote atakapojibebesha msalaba wa kutendeana mema wakati wake wa kungojea Mungu, atafikia siku ya Mungu bila matatizo.
Amen.
Lakini huwezi kaa chini na uanze kufikiri sasa, na ngoja Mungu aliyesema na mimi kwamba atatimiza, sababu hujui dakika wala saa. Nimekuambia tuko na watu wengi sana walingoja Mungu, na wengine Mungu aliatendi haraka na wengine Mungu alikawia. Haleluya.
Amen.
Na kungoja Mungu ndio mtihani ule mkubwa sana katika safari yetu na Mungu. Narudia tena, kungoja Mungu ndio mtihani ule mkubwa sana katikati yetu na Mungu.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Na kama kuna kitu ambacho kitatufanya tofauti siku za usoni ni jinsi ile nimengoja Mungu na jinsi ile umengoja Mungu.
Amen.
Sababu kama unavyojua kuna wengi huchoka na wanawachana na promise ya Mungu. Haleluya.
Amen.
Wakati ule nilikuwa mwinjilisti tukiwa chini ya Bishop Stephen Muriuki, our spiritual father, tulikuwa evangelist more than 40. Na Mungu aliongea mambo makubwa sana kwamba tutakuja kumtumikia na tutakuja kuwa watumishi ambao tutaweza kufanya kazi ya Mungu kwa mapenzi yake. Na wakati ule tulikuwa tukingoja Mungu, tulingoja Mungu na staili nyingi. Na mimi naweza kupeana yangu kwamba nilingoja Mungu katika kusali, katika kuhudumia watu, na niliweza kujibebesha mzigo wa kusimamia wanayuthi na wanayuthi waliokuwa wakifanya harusi, niliweza kusimama na hizo harusi na nikawa katika hali ya kutenda mema. Haleluya.
Amen.
Na wakati wa Mungu ulipofika, Mungu akanineemisha na nikaweza kurithi na kufika mahali ambapo Mungu aliahidi kwa neema tu na kwa njia nyepesi ya mapenzi yake. Haleluya.
Amen.
Na kwa hivyo leo, ndugu na dada, tuko katika hali ya kungoja promise ya Mungu.
Amen.
Danieli alingoja masaa 12. Na baada ya masaa 12 Mungu alikuwa amemkosesha mfalme usingizi, na mfalme akashuka pale kwenye shimo na kumuita Danieli na kumuokoa. Haleluya.
Amen.
Na kuna mtu mwingine alingojea Mungu na hakuwa na masaa, alikuwa anaitwa Mordekai. Mordekai walifunga kula na kunywa siku 3, na wakangoja Mungu atende. Na wakiwa siku ya pili katika maombi, mfalme akakosa usingizi. Na alipokosa usingizi, akaitisha vitabu viangaliwe, na kukaonekana mtu mmoja alikuwa ametenda mema. Sijui vitabu vikifunguliwa kama utaonekana. Halo?
Hello.
Vitabu vya huduma ya God Commanding zikifunguliwa utaonekana.
Yes.
Kuonekane kuna mtu mmoja alitoa fedha zake madhabahu ikajengwa. Kuna mtu mmoja alinunulia kanisa viti 10. Haleluya. Tuna rekodi kama hizo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna mtu mmoja alijenga madhabahu na pesa zake zote na akumbuka mahali alipo.
Amen.
Kuna vitabu.
Vya kumbukumbu. Haleluya!
Amen.
Mfalme akaitisha na kukasoma na kukaonekana Mordekai alikuwa amemwokoa mfalme. Haleluya!
Amen.
Na mfalme akauliza, mtu huyo alitendewa nini? Na akaambiwa mtu huyo hajatendewa chochote, angali pale kwenye mlango. Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Na kwa hivyo mfalme akauliza nani yuko pale? Na kwa bahati mbaya ikawa ni adui wa Mordekai. Na mnajua vile ulivyoenda, alivyomchukua Mordekai akamzungusha the whole city ya Nairobi akisema huyu ndiye anaheshimiwa na mfalme, na baadaye akaenda kwake, na baadaye akaitwa akaenda karamu, na ilikuwa ni siku ya tatu, na kwa hivyo matokeo yako mazuri kwa adui wa Mordekai. Lakini nataka kukuambia, mnapenda kushindaniwa kama Mordekai, mnapenda kushindaniwa kama Mordekai.
Yes.
Lakini nataka mpende kungoja kama Mordekai.
Amen.
Nataka mpende kuomba kama Mordekai.
Amen.
Mpende kufunga siku tatu kama Mordekai.
Amen.
Mpende kutenda mema kama Mordekai.
Amen.
Sisi wote tunapenda kubarikiwa, tunapenda siku ya baraka idhihirishwe, lakini nataka kukuambia siku ya baraka kabla haijadhihirishwa, kuna siku ya nafasi ya kutenda mema, na kila mtu amepewa nafasi.
Amen.
Nimeshukuru Mungu sana kwa ushuhuda wa Brother Kachanga, na akasema jana karibu atende mabaya, lakini akawa alikuwa na mandugu wazuri na wakamsaidia kutenda mema. Na kwa hivyo siku moja inawezekana Shusho atakuwa amekasirika na Kashanda na aseme na huyo Kashanda, na akumbuke na mandazi na aseme asamehewe. Haleluya!
Amen.
Na ni vizuri kila mtu awe na kitu anaweza kumbuka na aseme na usamehewe. Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Na ninakusihi, ni vizuri kusubiri Mungu katika kutenda mema. Haleluya.
Amen.
Tuangalie Biblia inatuambia kwamba tusichoke kutenda mema, kwa maana tutavuna kwa wakati wake. Mpendwa, hivi leo watu wale wako Kamiti hawajafanya makosa, hawajafanya offense, hawajavunja sheria, lakini wako Kamiti sababu walivunja sheria wakati mwingine. Haleluya.
Amen.
Na nataka kusema hivi leo umetulia kanisani ukisikiza Injili, ni kwa sababu jana ulitenda mema kukaribia Mungu na kuwa na nafasi na Mungu, na leo hii ni matokeo ya juzi na juzi hiyo ingine.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ikiwa utaendelea kujifundisha kwenda mbele za Bwana na kutenda mema, basi ni vyema ufahamu kwamba Mungu atazidisha wema wake katika siku zako za usoni, na wakati ule kesi zako zitakuwa zimefaidiwa, utaonekana mambo ya kukuokoa kama Mordekai, kama Danieli, kama Shadraka, Meshaki, Abednego.
Amen. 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 Amen.
Wakristo wa sasa hawana ufahamu wa kumngoja Mungu. Unaweza kumngoja Mungu katika kutenda mema. Tendea watu walio karibu na wewe mema.
Amen.
Tendea watu wa jamii yako mema.
Amen.
Tendea washirika wenzako mema.
Amen.
Tendea watu wa kikundi chako mema.
Amen.
Katika kila nafasi umepewa, tenda mema. Nataka tuangalie sana kitabu hiki cha Nehemia. Hii ni baada ya Nehemia kupata kibali kwa mfalme, na alipopata kibali kwa mfalme na akatuma Yuda kurestore the city of Judah. Alipotumwa huko, mfalme aliandika barua kwamba Nehemia amewakilisha serikali, yaani ni liwali, is a governor of the city of Judah. Hallelujah. Na sheria ilikuwa inasema governor anastahili chakula cha ng'ombe na mbuzi na kuku, na baada ya siku ile anaandaliwa mvinyo wa kila aina. Na hiki chakula kilitoka kwa kodi iliyotoshwa kwa watu wa hiyo mji. Halo, are we together?
Yes.
Chakula cha gavana ni kama vile leo tuko na Nairobi County, Kiambu County. Mshahara wa gavana unatokana na kodi inayotoshwa wanabiashara wa Nairobi.
Umeelewa sasa?
Yes.
Na mshahara wa mchungaji unatokana na sadaka zinazotolewa washirika wa kanisa. Haleluya.
Amen.
Na kwa hivyo sheria ilikubalia Nehemia kukula chakula cha mkuu, na alikuwa katika serikali yake ya ugavana, alikuwa na watu 150 ambao sheria ilisema chakula chao ni special. Lakini Nehemia akaangalia akaona, ikiwa watu 150 walio kwa serikali hiyo ya Yuda wataendelea kukula kama sheria ilivyo, basi watu maskini wa mji watatoshwa faini ama kodi iko juu sana. Na kwa sababu hiyo akaona atakuwa amedhulumu watu. Ikawa ni haki yake watu wale kutoshwa na yeye kupewa kule, akaona ni dhuluma, sababu watu ikabidi waubebe msalaba mkubwa. Umeelewa sasa?
Yes.
Kama kodi iliyoko kwa sasa katika taifa, sababu ya maendeleo ya taifa. Na nafikiri pia katika Kenya inahitaji wahubiriwe neno hili, kwa sababu tuna wabunge ambao wanapata mshahara mkubwa sana na marupurupu mengi sana, wakati Mkenya wa kawaida anakula mara moja kwa siku. Haleluya!
Amen.
Hii ndio area the city of Jerusalem was. Ingebidi hao watu wajinyime kula na kunywa ikiwa wangetimiza sheria ya kumpa Nehemia na watu 150 madaraka yale ya sheria. Na kwa sababu hiyo Nehemia akachunguza akaona, sitaumiza watu, nitapunguza, nitakula chakula cha kawaida, sitachukua mshahara, sababu watu wa mji huu ni masikini na wamedhoofika. Haleluya!
Amen.
Nafikiri neno hili ni nzuri sana kwa wakati huu wa Kenya. Na kwa hivyo wale watakaokuwa wakitufollow wataona hiyo ujumbe, na siogopi kusema sababu mimi pia ni Mkenya, nina kitambulisho cha Kenya na niko zaidi ya 50, miaka zaidi ya 50 katika economy hii ya Kenya, na pia mimi ni baba katika taifa hili la Kenya, na ninajua Wakenya wanaumia, lakini kuna Wakenya wanachukua mamilioni ya Wakenya na wanaenda starehe nayo bila kujali, huku Wakenya wanalala barabarani, nyumba zao zilibomolewa na maji. Na tungelikuwa tuna watu wazalendo kama Nehemia, tungeona bunge ikisema tusilipwe mshahara miezi 3, hiyo pesa siende zitendee watu wa Mukuru na watu wa Mathare waliobebwa na maji.
Yes.
Na hapo tungesema we have Nehemiah in our nation. Na kwa hiyo kitabu hiki cha Nehemia 5 mstari wa 14 mpaka 19, ningependa watu walio serikalini wanapopokea ujumbe waisome. And they see how much Nehemiah sacrificed for their people.
Amen.
Na maandiko inasema aliona atamuasi Mungu kwa kuendelea kufikiria watu. Wapendwa, tumekuwa na nafasi nzuri na tumepewa nafasi, lakini tumeanguka mitihani, sababu tunapopata nafasi hizo tunadhulumu watu tukisema ni sheria imeniweka hapa. Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Tunadhulumu watu.
Mm.
Unapata mama anaweza kudhulumu watu wa kwake sababu yeye ndiye mwenye kupishi na yeye ndiye mwenye kusema chakula. Unajua tunaweza kupata njaa kwetu ikiwa mama yetu au mama Grace hatasema chakula kipikwa, na kwa hivyo hatuna uhuru. Kwa hivyo so tutaanza kuangaliana hapo na tutaanza kukasirikia kila mmoja, na kwa hivyo saa zingine anaweza tumia mamlaka na aseme hakutapikwa, na ukweli ni kwamba hatutamwambia, lakini tutakuwa huko tumekasirika kasirika na tumemkasirikia, na akiendelea kutufanya hivyo tutaanza kumuita kajina, na tunaweza tengeneza follow hapo ya kuwa tunamsengenya akiwa na asikii. Haleluya. Unakumbuka wakati ule tulikuwa primary, tulikuwa na walimu wale walikuwa wakali sana, tulikuwa tunawapea jina, na kwa hivyo tungewanena wakiwa na wanga jua, sababu hawajui kama ndio wanaita hivyo.
Yes.
Sitaki kusema hiyo ni tabia nzuri, Lakini nataka kusema watu wakati wote wakifinyiliwa hutafuta lugha mbadala na wanaanza kuitumia.
Yes.
Lakini Kristo alitundikwa msalabani ili tuwe huru na tuwe huru kamili.
Yes.
Kristo hakuja kutubebesha msalaba, alikuja kutuweka huru, ila sisi tuchukue msalaba wa kumfuata na tuubebe.
Oh, yes.
Haleluya!
Amina.
Na naongea na viongozi, naongea na wazazi, naongea na watu wameaminiwa area fulani. Kwa mfano sana, unaweza kuwa uko katika kasi ya chumba na wewe ndiye manager ile nyumba ile mnaitaka miti, na kwa hivyo wewe ndio umeruhusiwa kupikia watu na unaweza kutupigia poison, na unajua wewe ndio uko huko, na kwa hivyo sisi tukikuja tunakula tu, lakini pamoja na kuwa tutaungua matumbo na nini na nini, wewe una kitu ya kujibu, sababu ulitumia mamlaka yako vibaya wakati wako. Na hakuna mtu hapo dunia hii hana mamlaka. Kila mwanadamu ana mamlaka kwa sehemu fulani. Haleluya!
Amen.
Hakuna mtu ako hai ambaye hana mamlaka. Na kuna mwenda wazimu anakaa mahali pale hivi, na nataka kuambia mwenda wazimu ana mamlaka mahali yako anakaa. Nishaiona watu wakipita hapo na wakacheza naye na akawatandika. Haleluya!
Amen.
Kila binadamu ana mamlaka kwa sehemu fulani.
Amen.
Na I want to tell you that Nehemiah was a good man. Hakutumia mamlaka yake vibaya, alitumia mamlaka yake kuokoa. Mstari wa 14 unasema, tena tangu wakati huo nilipowekwa kuwa liwali wao katika nchi ya Yuda, tangu mwaka wa 20 hata mwaka wa 30, hiyo miaka 12, hiyo miaka 12 wa Artasasta mfalme, yaani miaka 12, mimi na ndugu zangu hatukula chakula cha liwali. Unaona, for the 12 years this guy was a governor in the state of Judah. Hawakula chakula cha madaraka, sababu alihofia watu wangetozwa kodi kubwa.
Yes.
Kama hivi leo Gavana Sakaja akienda kwa bunge ya county government na waseme pamoja na wabunge wa county government, hatutakula mshahara mwaka huu wote na hatutakula allowance mwaka huu wote, na kuambia Nairobi mambo yale yatafanyika kwa miezi hiyo, yatakuwa mambo ya ajabu. Na kwa hivyo ilikuwa rahisi Nehemia kujenga ukuta, sababu watu hawakutoshwa kodi ya gavana.
Oh.
And the city was restored after 52 days. You can imagine the higher speed. Why? Wale maliwali walikuwa Juda before walitosha kodi na kufinyilia watu, lakini Nehemia alipokuja for the 12 years hawakulipa kodi. Kazi ilikuwa ku restore the city. Even this economic crisis we have today, we can restore with the money we have.
Yes.
But if the economy is too tight because there is a pocket of men, a few men, they are taking. Kisheria wana haki. Tunakubali wana haki kisheria ya mishahara na kupewa marupurupu, lakini kiungu ni vyema walio wana jambo la kujibu pale mbele, sababu Mungu atafungua vitabu na atakuuliza, on this time nilikupa madaraka, on this time nilikupa kuongoza watu sehemu fulani na uliwafinyilia kiwango hiki. Sioni ukisacrifice sababu ya watu. Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Na unajua nimekuja kushangaa sana, watu waliokula mahindi kavu haina maharagwe na wale waliokula kuku roasting na nini, wote huenda choo, wote humalizia choo. Wale waliokula chakula cha starehe na wale walio chakula cha wote humalizia chooni. Na unaweza kushangaa sana mtu ambaye kwa miaka 50 hajawahi kuwa na lunch, maybe amekuwa akikula saba, na mtu ambaye amekuwa na breakfast, lunch na saba. Tukifika kwa miaka, unaona huyu mtu anakula wakati wote, anakufa mapema, anaacha ule mwingine survive. So life qualification ya life sio kile uko nacho mfukoni.
Qualification of life, it is the heart you have to people.
Amen.
Allow me to repeat again. Qualification of a good life, it is the heart you have for people.
Amen.
Moyo ulionayo kwa watu inakupa maisha marefu ama maisha mafupi.
Amen. Amen.
Na kwa hivyo Wakristo sisi ndio tunastahili kuwa kielelezo. Ni aibu kubwa sana Mkristo ambaye ameokoka akichukua fursa ya kufinyilia watu sababu ya mamlaka aliyo nayo. So subiri Mungu katika kutreat watu mema.
Amen.
Treat your wife well.
Amen.
Treat your children well.
Amen.
Treat your servants well.
Amen.
Treat your people, the people you employ, treat them well.
Amen.
Na ukweli ni kwamba nyakati hizi tunazoishi wanaume wako katika hatari. Kabla hujapiga mume wako, chunguza environment sababu. Ukweli mimi ni mchungaji na mimi ni mzee, na unaona kila siku sikosi hadithi moja ya kuchumbiwa. Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Na jana nilichekeshwa na msichana wangu Grace tulipoingia kwa supermarket, na akaniambia, huyo msichana ulipokuwa ukilipa nimeona akifanya hivi. Sasa huyu ni Grace. Nikamwambia sikuona. Nikamwambia ningeona ningemfanyia. Inafanyangwa aje? Haleluya. Na kwa hivyo hiyo debate ikaishia hapo, lakini sikuona. Ukweli ni kwamba sikumuona. Na kwa hivyo siku hizi wanaume tuna shida barabarani wapi? Na hata kama utatembea usiku, siku hizi tunaona wanawake ndio wanatembea barabarani, sio wanaume. Bwana Yesu ainuliwe. Nilitaka kudhibitisha hivyo na mke wangu, na tukakuwa tunakuja hapa kanisani na tunaondoka late around saa 6 na saa 7. Na kila siku nilimuonesha wanawake wamejaa barabarani na wakitembea wakiwa wasujaa. Na wanaume, ukikutana mwanaume ni yule ameshuka basi na amechelewa na anaenda metaasho, ni muoga sana. Bwana Yesu ainuliwe. Na kwa hivyo mtoto wa kijana Kenya yetu ako hatarini. Bwana Yesu ainuliwe. Ikiwa Waneti anaweza kukuelezea kwa siku moja anakatiwa na wangapi, sababu inajulikana mke wake ako Busia, anaweza kuandikia kitabu. Na kwa hivyo unamuona tu ametulia hapo na ako na experience kubwa sana. Na hata bado hivyo kuna mwingine amesikia mke wake anakuwa Busia na sasa hivi ameamua. Lakini ukweli ni kwamba atakungoja na atakujibu na atabaki yeye, kwa sababu Mungu yupo. Na kwa hivyo Nehemia alitumia nafasi yake ya utawala vizuri. Hapa ndipo inafika najiuliza, nikiwa Pastor Peter na nikiwa baba wa madhabahu hii, sijui kama nimekuwa nikitumia nafasi yangu vizuri ama nimekuwa nikiitumia kwa kudhulumu. Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Na unajua maybe naweza kuwa natumia kudhulumu na hakuna mtu analeta kesi sababu ni mimi mpokeaji wa kesi. Tunaona hapo kuna shida. Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Lakini nafikiri mama angekuwa amepokea kesi moja ama Pastor Kamau na sijasikia. Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Na kwa hivyo sitaki kusema mimi ni mzuri, lakini ningetaka kuambiwa nisije nikatumia mamlaka yangu vibaya. Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Lakini ukweli ni kwamba nimekutana na washirika wamenitumia vibaya. Hello? Allow me to come again.
Hello.
Ukweli ni kwamba nimekutana na washirika wamenitumia vibaya.
Yes.
Si hata mara moja mtu amenipigia simu na akawa ni kama ananiamuru na nataka ukuje hivi sasa uniombee. Na kwa sababu mimi ni mtumishi wa wote, inanibidi nikuje na sitamwambia, na nikikuja nakuja nikiomba. Kwa hivyo ninakuja nikiwa na furaha kubwa na ninamwombea na ninafanya mambo mengine zaidi ya kuomba kama kumappreciate. Na kwa hivyo anaenda akiwa amefurahia. Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Na nishaidhulumiwa na pamoja na dhuluma zile nishaidhulumiwa, sitawahi sahau dhuluma moja tukiwa chini ya mawe miaka imepita. Na dada moja alijitokeza akaniambia, usisumbuke na hii Christmas, mimi ndio niko nimekumbukwa na Mungu, na kwa hivyo hii Christmas I'll take care for you and your family. Na ungenipata hapo nikiimba nimemwona Bwana, na madhabahuni hakuna mtu, sababu nilikuwa na ahadi nzuri sana ya Christmas hiyo, nimemwona Bwana. Na nilikuwa nikikaa nikijaribu kuhesabu ni siku ngapi zimebaki, sababu alikuwa ameniambia tarehe 24 nikae hapo kanisani, kwa hivyo siku hiyo atakuja. Na nataka kuambia tarehe 24 nilikaa hapo kanisani. Na nilikaa hapo nikimwombea, na maombi ile nilikuwa nikipandisha yake ilikuwa mingi sana, sababu alikuwa ameniahidi.
Na ningeweza kuombea washirika wote na amani, sababu mmoja ametake care. Na huyo dada alipokuja alikuja na shopping kubwa na mizigo miwili mikubwa, na nikajua ndeganiarua. Oh, hiyo sio Kiswahili. Na baada ya kushukuru na furaha nyingi na kutoa kumshangilia na kumfurahia, akaniambia nataka uniombee na safiri kwenda kwetu Kabati, na hii ni shopping ya mama yangu, hii ingine naye mfuko hii ya pili ni shopping ya shosho yangu, na kabla hujaniombea niko na siku yako. Nikaona amefungua kibeti, na hii ni kibeti kubwa na ni hii ya kisasa ya Kidubai, na kwa hivyo moyo wangu ukafunguka kama hiyo kibeti, na nilishangaa na moyo wangu, sijui kama ulifunga ama ulibaki umefungua, lakini alinyosha mkono na kunipatia shilingi 200. Na ilikuwa tarehe 24 Christmas mwaka wa 2014, sitawahi sahau. Haleluya. Na shilingi 200 nilimwombea ukweli na nikaweka hapo, na akaenda, na nikamtakia safari njema, na nikabaki hapo nimekaa kanisani, na nilikuwa peke yangu, na nilikuwa sasa nimalizane na yeye niende Githurai nifanye 1 2 3 ndio nikute mama kule nyumbani na nimwambie Mungu ametenda. Na kwa hivyo sasa nilishindwa nitarudiaje nyumbani na hii ni shilingi 200, na 200 haiwezi nunua chochote. Na nilikuwa nimemwambia mama, wewe ushanga nguo, naenda kanisani nitakuja na nitakuja nikiwa sawa. Haleluya. Sitaki kufikiria kukumbuka vile kulifanyika, lakini ukweli ni kwamba that is the day I was most disappointed. Haleluya. Na kwa hivyo kama mchungaji katika siku zangu za huduma, hiyo ni dhuluma moja ambayo nishaidhulumiwa na ikakuwa ni kama kidogo imegusa roho yangu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Na ziko mingi na sipendi kuzihesabu, sababu kuna zingine nzuri sana ambazo zishaitendeka. Kama last year tuliweza kukulia Christmas yetu kule Naivasha kwa hoteli moja inaitwa Matamani,
Amen.
na masaa ya saa 8 tungeingia kaboti na tunaenda tunatembezwa. Na niseme kwa miaka mingi hiyo ndio ilikuwa Christmas yangu ambayo nilifurahia pamoja na mke wangu.
Amen.
Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Na bado nataka kukuambia ni washirika walikuwa wamesimama na kunibariki. Kwa hivyo sinaona sasa tena pia kuna sehemu ya kutulizwa.
Yes.
Na kwa hivyo katikati yao ambaye kuna watu wazuri.
Amen.
Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Na kuna watu wako willing kutenda mema.
Amen.
Na Mungu amekuwa mwema na mwaminifu. Lakini Nehemia anatuonyesha desturi ambayo ni ya kiungu. Maandiko yanasema hivi 15. Lakini maliwali wa kwanza walionitangulia waliwalemea watu, wakawatwalia chakula na mvinyo zaidi ya shekeli 40 za fedha. Tena watumwa wao nao wakatawala juu ya watu, lakini mimi sikufanya hivyo kwa kuwa nilimcha Mungu. Hii nao sasa ni njia nyingine ya kuona desturi za mtu ambaye anakutendea mema.
Amen.
Na ni vizuri wandugu tufahamu hivi. Usipomchukua mke wako ambaye ako kwa nyumba yako umpeleke outing, umemfungia nafasi ya kupelekwa outing na mtu mwingine.
Mm.
Kwa hiyo it's good. Unajua mtu yule anaishi peke yake, kama anasema mbarikiwe na Mungu awakumbuke, msibaki kuishi peke yenu, Mungu awape partner. Saa hii sema naenda outing Mombasa, na ajiwekee budget, na hakuna mtu atampinga na hakuna mtu, maamuzi yako ndiyo final.
Amen.
Na kwa hivyo aende akule kile anataka na aoge na arudi siku ile atataka, na anaweza kuchagua hoteli ile ambayo atalala. Lakini ni vyema ni mwarati kwamba kuna siku inakuja ambapo itabidi achaguliwe na atataka mambo fulani na mwingine hata yataka, na kwa hivyo itambidi ajinyenyekeshe wakutane hapo katikati.
Amen.
Kama vile nilivyochagua hoteli fulani na mke wangu naye akachagua Matamani, na tulipoenda Ile nilikuwa nimechagua nikaona iko na watu wengi sana, watu wengi sana, zaidi ya watu 2000, na ile yeye alikuwa amechagua tulikuwa karibu ni kama familia mbili ama tatu. Na kwa hivyo nikaona yenyewe ni vyema nikubali. Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Na kwa hivyo siku hizi hana kitu anaweza kuamua peke yake, sina kitu naweza kuamua peke yangu. Na kwa hivyo nisipompeleka out ama nisipompeleka hata pale Garden City nimwambie kunywa Fanta, hakuna mtu mwingine. Na ikiwa kuna mtu atathubutu kumpeleka bado atakuwa kuna tatizo. Unaona sasa? Na kwa hivyo ni it's only me I can do good to this woman. Ni mimi tu naweza kumwambia wacha nikununulie marinda mazuri, ni uamuzi wangu, na nisiponunua nimeshamfungia kununuliwa.
Oh, yeah.
Umeona sasa? Ni vyema uangalie serikali ambayo unaongoza, kama unaiongoza kwa kuwajali watu ama kuwadhulumu watu. Unajua mimi sipendi nyama, na wakati mwingi huwa tunapitana sababu mke wangu anapenda nyama, na kwa hivyo anasema leo lazima kukuliwe nyama, na mimi nasema leo sinunui nyama. Na kwa hivyo siku hizi aliepuka, na kwa hivyo huwa ananiambia nisaidie na shilingi 500, kuna kitu nataka kufanya. Na kwa hivyo nikishampea anaonana na Jose, na Jose anaenda kwa bucha, na unajua Jose anapenda nyama kama mama. Na kwa hivyo mimi nakuja kupata nyama kwa chakula. Na sipendi. Kwa hivyo mimi hawezi kungojea mpaka ninunue nyama. Ukiningojea ninunue nyama tutakaa miezi 3. Sababu mimi sipendi nyama. Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Na kwa hivyo unaweza kosa nyama kwa muda mrefu sana. Na kwa sababu yeye anapenda nyama, so inakubidi atumie njia nyingine. Na ninashukuru Mungu sababu ana kibarua anafanya siku hizi, na kwa hivyo anaweza kununua nyama bila kuniuliza. Na ninaomba Mungu azidishie kibarua, sababu sifikirii, nafikiria ni kama tatizo inakuwa kununua hiyo nyama ama ni kutoa hiyo pesa ya kununua hiyo, sijaijua. Lakini ukweli kwamba sinunuangi nyama sana. Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Na ninapenda kununua nyama ikiwa sherehe, na ninaweza kuwanunulia mbuzi. Ukweli ni kwamba Christmas nilienda Kiamaiko na nikamletea mbuzi na nikaweka kwa friji. Si unaona? Lakini sipendi kununua nyama na sipendi nyama. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa hivyo mtego wangu huwezi kuwa nyama, sababu sipendi.
Amen.
Kwanza kama choma sikuli, hata chemsha na ikulaka nikipitana nayo, lakini iwezi nipeleka mahali. Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Lakini ukweli ni kwamba yeye anapenda nyama, na kwa hivyo nastahili ni adjust utawala wangu mpaka ni make sure anapata nyama.
Nyama.
Lakini nimekuambia huwa anaipata, lakini huwa anaipata kwa njia ya hekima kubwa. Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Na kama anaweza kukuambia ukweli, anaweza kukuambia tukifika karibu na bucha huwa naongeza accelerator. Hiyo ni ukweli. Haleluya. Na wakati mwingi utamsikia akiongea hapo na hana mtu wa kumjibu, sababu kinanda iko on na ninaomba. Sasa hiyo naweza kuwa mtu wa kiroho sana, sababu uko karibu na nyama na nyama.
Nyama.
Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Lakini nataka kukuambia sio vizuri. Ni vizuri kurekebisha serikali yako, uwape watu nafasi na uwatendee mema. Biblia imesema katika Wagalatia 6 kwamba tusichoke, sababu tutavuna kwa wakati wake. Haleluya.
Amen.
Tutavuna kwa wakati wake.
Why?
Subiri Mungu katika kutenda mema. Mtu wa Mungu Nehemia anatuonyesha njia ya kumcha Mungu ni kutofinyilia watu. Kwa hivyo hauwezi simama pale na kusema ninamcha Mungu, lakini matendo yako unatendea watu yanaweza kusema amemcha Mungu. Sababu Nehemia hakutosha watu hawa kodi ili akae vizuri. Maandiko imebaki Nehemia alimcha Mungu. Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Na ningetamani sana tubaki katika hali ya kutendeana mema. 16 inasema, naam, hata kasi ya ukuta huu tena nikaishika sana, wala hatukununua mashamba, na watumishi wangu wote wakakusanyika huko kazini. Unaona sasa, walifocus na kujenga ukuta. Najua kuna wakati mwingi sana nimehudumia watu hapa na nikabarikisha watu, na baada ya watu kupata pesa wanaanza kufanya investment na wanaacha kanisa. Haleluya. Ni wengi sana, ukiuliza katika record ya chairman atakwambia kuna watu wengi sana walienda kuinvest baada ya kupata Mafanikio. Na kwa hivyo Nehemia alienda kujenga ukuta, hakuenda kununua mashamba na kuinvest. Haleluya.
Amen.
Na sisemi kununua mashamba ni vibaya, lakini vizuri uelewe Nehemia aliignore kununua mashamba akafanya kazi ya kujenga ukuta. Na hata sasa hivi unaona tuko na harvest. Kuna watu wengi sana wataquit kanisa sababu kadi zimechapa, lakini usiquit haraka sababu harvest iko mwezi wa 10. Kwa hivyo uko na miezi 4 hapa ya kuenjoy. Usituache mapema. Lakini ukweli ni kwamba wakati ukifika tunaweza kukuruhusu, na wale wachache tutabaki tutajenga ukuta.
Yes.
Sababu tunajua tumeitiwa hiyo kazi ya kujenga ukuta.
Oh yes.
Lakini baada ya miaka 20 kuja utuangalie, utajiri wetu na wako utakuwa tofauti.
Oh yes.
I tell you the truth.
Amen.
Whatever we are doing in the house of the Lord today, we are investing. Wewe ng'ang'ana na kununua mashamba, ng'ang'ana na kufanya, eba kazi ya Mungu, lakini anao kuruhusu kuja utuangalie baada ya miaka 20.
Amen. Amen.
Utakuwa tofauti kabisa na sisi.
Yes.
Haleluya. Watu waliotuacha chini ya mawe waliposikia tumetangaza tutaanza kujenga.
Amen.
Na chama ni kama unaweza kumbuka wakati huo, especially hata wanakamati walieba. Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Waje leo watuangalie tunaendesha magari.
Yes.
Tulijenga ama tukujenga?
Preaching.
Hata walipoenda tulijenga. Na kwa hivyo nataka kukuambia, uweko usikuweko, ukuta utajengwa.
Amen.
Haleluya.
Yes.
Uchukue kadi usichukue, ukuta utajengwa.
God.
Na kwa hivyo afadhali umtumikie Mungu, afadhali uamue mapema kumtumikia Mungu, sababu hakuna aliyemtumikia Mungu akabaki maskini.
Oh yes. Amen. Oh yes.
Biblia inasema tutavuna kwa wakati wake.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Angalia mstari wa 17. Pamoja na hayo waweka mezani pangu, wakaweka mezani pangu katika Wayahudi na masheha watu 150 zaidi ya wale waliotujia kutoka kwa makafiri waliotangulia waliotusumbuka. 18. Basi maandalio yaliyoandaliwa kwa siku moja yalikuwa ng'ombe 5, imagine, ng'ombe moja na kondoo wazuri 6. Tena nikaandaliwa kuku na mara moja katika siku 10 akiba ya mvinyo ya namna zote, wala kwa hayo yote siku kidai chakula cha liwali, kwa kuwa utumwa ulikuwa mzito juu ya watu wangu. Haleluya. Hiyo ndio sheria ilikuwa imekubalia ng'ombe moja kwa siku na kondoo 6 na mbuzi amini na kuku kadha. Na katikati ya siku 10, siku moja ingewekwa mvinyo wa kila aina. Ile niliambiwa na chama ni sina inaitwa. Uliambiwa inaitwa msinga.
Mzinga.
Na kuna aina mingi sana za mzinga. Kwa hivyo sasa ingekuwa ni wakati wa Nehemia, sasa angepewa. Kuna moja inaitwa 47. Ni 47 ama jamani mnihurumie sijui. Inaitwa Oh, Johnny Walker, ingine
John Walker.
Apinoma.
Smirnoff. Ingine Ministry. Ai, ni kama tuachie hapo. Kwani ziko mingi aje? Haleluya. So katikati ya siku 10 angepewa siku moja ya hizo mivinyo zote. Bwana Yesu ainuliwe. Lakini hakukubali sababu utumwa ungekuwa mkubwa kwa watu. Nashukuru Mungu sababu nina gari pili, gari mbili sasa, na hakuna mshirika amebeba msalaba kwa kununua hizo gari. Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Na Mungu tu alitenda kwa njia zake na anaendelea kutenda.
Amen. Amen.
Na ninashukuru Mungu sababu Kuna hata vikundi zishaishikana zikasema we want to support our pastor for house rent, lakini ukweli ni kwamba vishaifanya, na kama sasa sijui ilibaki mtu mmoja ama nafikiri. Na kwa hivyo hata pasipo kuwa ametoa, najua kitu kimoja, they are true servant of God and they love me. I cannot assume that you love me because you give. No. Even for coming and sitting in that seat, you are there because you love me.
Yes.
Pamoja na kuwa unapenda Mungu, uko hapa sababu unapenda Pastor Peter, si ndio?
Yes.
And so for this, mimi nitafanya kwa upande wangu. I will try my best to treat you well. This is me. Na wewe kwa upande wako.
Upande
Ni uamuzi wako kutithe, ni uamuzi wako kutoa zaka. Haleluya.
Amen.
Na sistahili upendo wangu ustahili kupimwa na kiwango kile unachotoa cha matoleo. Na stahili kuwa nampenda Mungu na kwa hivyo naweza kukuhudumia kwa njia yoyote kwa uwezo wowote. Hivi ndivyo Nehemia anatufundisha. Na mstari wa 19 ambao ndio wa mwisho na ninamalizia hapo unasema, unikumbuke ewe Mungu wangu kwa mema yote niliyowafanyia watu hawa. Angalia, sijui kama miaka inakuja unaweza kusema unikumbuke ewe Mungu wangu kwa muda ule nimekuwa God Commanding, niliweza kusimama na huduma ya God Commanding.
Mm.
Unikumbuke ewe Bwana, kwa sababu kwa washirika wa God Commanding ulionipa niliweza kusimama na wao kwa uwezo wangu wote. Na kwa hivyo ni vyema kila mtu ajitwike msalaba kwa kungoja Mungu katika kutenda mema.